Tuangalie katika mchezo wa golf.
Kwenye golf kuna taarifa ambayo inafarijisha kwa kiasi kikubwa. Ni miezi takriban 14 tangu mwezi Februari mwaka 2021 Tiger Woods alipata ajali mbaya sana pale California.
Ndio.
Lakini anarejea na kesho michuano ya Augusta pale Georgia, Augusta Masters inaanza na yeye ametangaza kurudi na atacheza katika michuano hii. Kumbuka hii wanacheza stroke play, ni mchezo ya kuhesabu matokeo kwa mashimo ambayo unafunga kwenye golf. Lakini ukiangalia moja kati ya vitu ambavyo vya kufarijisha zaidi kwamba Tiger Woods anarudi, lakini kikubwa zaidi ametoa neno la faraja la kusema kwamba anaamini anaweza akacheza Masters nyingine. Lakini pia anasema kwamba hajui kwamba kama watu wanamuona yeye anatishia kuingia kwake anaweza akawatikisa wengine, lakini kwamba yeye haoni kama ni tishio kwa kiasi hicho, lakini anawaomba tu waende kuangalia michezo inavyokwenda, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Tiger Woods anavitafuta na alivikosa this time, ana mataji 15 major championship, lakini pia ana Masters 5.
Mambo yatakavyokuwa.
Kwa hiyo anazidiwa na Jack Nicklaus ambaye yeye ana Masters, ana major championship 18 na ana Masters 6. Kwa hiyo ina maana huyu ni Marekani mwenzake. Kwa hiyo anachokitafuta, kwa sababu Jack Nicklaus ameshastaafu ana miaka 83 sasa, yeye anataka avuke hii rekodi. Kwa hiyo anajaribu kutengeneza, kama atashinda hii Masters atakuwa na meja 16, atakuwa bado mbili tu aweze kufikia rekodi ya Jack Nicklaus. Na katika watu watano wa juu, mmoja ni South Africa ambaye ameshika katika hizi nafasi tano za juu za watu ambao amechukua mataji mengi, naye pia ameshastaafu, ana miaka takriban 87 kwa sasa.
Hiyo ni kesho tu.
Ni michuano ambayo inaanza kesho tarehe 6 mpaka tarehe 9.
Okay. Na gofu unatajwa kama mchezo wa matajiri.
Kwa hiyo hii ni faraja. Ni dhana kwa kwetu sisi wa Afrika, lakini akina Tiger Woods ni maskini ambao wamefarijika kwa kupata utajiri kupitia golf. Ni mchezo, unajua sisi tumechagua michezo ya kuipenda.
Okay.
Okay.
Kesho Simba na Ihefu. Naomba niondoke bwana.
Jioni ya leo.